Bwana mimi pale niliambiwa, niona walisema milioni 90, nikasema hapana bwana, hebu mnisaidie hata kwa milioni 60. Haya, hata siku zinapokuja zinaeleweka kwamba zimefikaje, nani aliyepokea na mmegawanaje. Na hilo ndilo nimeambiwa pia mahali pengine, madiwani pia na nyinyi mmekuwa tatizo, sijui nani wamekuwa tatizo, hilo nalo nimeambiwa sana. Sasa vya kuambiwa unachanganya na vya kwako, ili kuja kuvibaini mjue kabisa kwamba mimi nitakuwa na wasoma kwenye rada vizuri, ili sasa niwakamate wachache kwa sample. Na nikiwakamata wachache kwa sample, maana yake nitakuwa nimejustify kile ambacho nakuwa nakisikia, nione kama kweli ndicho chenyewe. Yaani kweli mradi usitekelezeke eti tunabishania kwenye 10% au tunabishania nani afanye. Hilo nadhani katika moja ya kujitambulisha mtanifahamu huko mbele. Mtanifahamu tu mbele. Kuna mwingine niliona juzi, niliona mahali fulani anasema kwa mkoa hili alilogusa hili, wanaweza wakamtoa sadaka huyu. Sasa sadaka alianza kutolewa Isaka, sembuse mimi. Sadaka alianza kutolewa Isaka tena kwa kuchinjwa. Sembuse mimi. Sasa kama mimi nitakuwa moga kwenye kila jambo katika kutekeleza, si bora niwe sandukuni? Kwa sababu kama nina akili timamu ya kujua hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Mimi hayo si huwa sijali kabisa hayo. Kikubwa mimi ninachojua, Mheshimiwa Rais alisema nenda kasimamie miradi. Miradi yangu ikitekelezeka ndio kicheko kwa wananchi wangu. Kwa sababu hii miradi sio ya mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya, ni miradi ya wananchi ambayo Mheshimiwa Rais amedea kwamba lazima itekelezeke. Kwa hili waheshimiwa, nyinyi mwe tu makini na mwe tu kawaida, na nyinyi watu procurement, watu manunuzi, watu gani, endeleeni, lakini lazima mjue kwamba sio kila hela inalika. Hili jengeni hiyo falsafa kwamba sio kila hela inafanyaje? Inalika. Kuna hela zingine sio nzuri. Kuna hela zingine zimeungana na roho. Yaani ukiiona unaiona kabisa, yani ili idunde moyo udunde, unaona unadundia kwenye ile hela pale, inadundia kule. Yaani ukiitoa ile hela ama moyo usimame ama iweje. Kwa hiyo ukiona iko vile, hiyo achana nayo kwa sababu imeungana na moyo wako wewe. Kwa hiyo sio kila hela inalika. Kuna hela zingine ni kama maji ya betri. Na ndio maana hata wenzetu wa TAKUKURU wanafahamu. Wanapofanya investigation wanatanguliza hela isiyolika. Ukishaipokea, oh mimi hapana sijachukua, haya twende. Hiki nini? Hebu fungua kwenye hiyo hela, hamna kitu fulani. Unakuta kuna hela imeandikwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii aliandika nani? Ah, sijui wale walionipa wale. Ndio hayo. Twende mzee. Sasa kwa umri huu, kwa mfano naibu meya, uanze leo hii kuanza kuhojiwa na TAKUKURU bwana. Inakuwa sio jambo zuri. Unakula hasara lakini unapoteza furaha. Kwa sababu unazongwa zongwa, mwisho wa siku uko usingizini, moyo unasimama kufanya kazi zake. Na sio kwamba unakumbe kufa, unasimama tu mpaka daktari afike atueleze hiki ni nini katika sayansi. Sisi pekee yetu hatuwezi kuthibitisha hayo. Sisi tunasema tu daktari njoo tuthibitishie, ila moyo tunajua moyo umesimama. Ila kwamba sasa anaishi au amekufa ili hatujui. Ili ni mpaka daktari aseme. Kwa hiyo naombeni sana tujumuike kwa pamoja. Kuna watu fulani Kiswahili wanasema sisi bwana ni wajanja wa hapa hapa. Jana nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri. Katika kuzungumza na Mheshimiwa Waziri wangu Kairuki, nikamwambia hapa Dar es Salaam hatuna ofisi ya mkuu wa mkoa. Ile ofisi yetu tulionayo pale ni ya mkuu wa wilaya. Sasa hivi hata mkuu wa wilaya amenizidi kuwa na ofisi nzuri kuliko hata mimi mkuu wa mkoa. Lakini katika kuzungumza akasema kama kuna mtumishi anakusumbua wewe huwa unatuambia tu. Sasa ndio ile nikasema mimi kwa mfano nikichukua nakala yangu hapa nikapeleka kwa Mheshimiwa Waziri, bwana watumishi hawa, tena mimi nakwenda kwa fact kabisa, anasema watumishi hawa wako Kigamboni, ila sio kwamba wananisumbua, lakini kwa jinsi ninavyoona kuna proposal kutoka kwa daktari kwamba joto linawasumbua katika kuperform majukumu yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tutafute wilaya ambazo angalau zinaweza zikawasaidia wakawa wanafanya kazi vizuri kwa ajili ya baridi ile. Kwa hiyo unakwenda Makete sio kwa sababu ya adhabu, ni ili wewe uweze kufanya afya vizuri. Sio kwa sababu ya adhabu, hapana, hamna adhabu. Ni kukusaidia kwamba angalau mwili ujitengeneze upya uwe mfanyakazi mzuri, kwa sababu kwenye joto huku kidogo mambo yanakuwa sio mazuri. Kwa huendi kwa ajili ya adhabu, hapana. Unakwenda kwa uthibitisho wa daktari kwamba lazima kama mtu afanye kazi vizuri, mbadala wake labda mjaribishe sehemu yenye baridi, anaweza kukimbia vizuri kwa sababu ya ile baridi. Kwa hiyo sio kila sehemu unaweza kufanya kwa kama adhabu. Kwa hiyo kufanya usimamizi wa miradi vizuri. Jambo jingine ni kuperform majukumu yetu. Moja ya tatizo kubwa Dar es Salaam, naambiwa hata watumishi ofisini wakati mwingine mnaingia saa 4, saa 3, ukiondoka saa 6 sawa. Na ndio maana sio nisemaje, na ndio maana sisi hapa wote hapa hivi, kuna mtu alipewa kazi kwa kulazimishwa? Eti jamani, hata mimi mwenyewe mkuu wa mkoa niliteuliwa bila kujua, lakini Mheshimiwa Rais alichokuwa nakisubiri mimi nisiende kuapishwa, lakini kitendo cha kwenda tu hapa maana ni kwamba sijalazimishwa kazi ya ukuu wa mkoa.
Hapana.
Sasa ninyi ndugu zangu, mtumishi ameomba kazi mwenyewe, halafu nafika ofisini saa 3. Mwananchi anawahi ofisini kuja kuwasilisha shida yako saa 1:30. Anakaa saa 1:30, saa 2:30 mpaka saa 3 wewe ndio unafika. Na ukifika pale unasema subiri kwanza nikanywe chai. Mwananchi anaendelea kusubiri. Anakuja kuondoka kwenye ofisi yako karibu saa 6. Yaani siku nzima imeishia kwenye ofisi yako. Sasa hapa tumetimiza majukumu ama hatujatimiza majukumu? Lakini ukiwahi kuingia ofisini huna sababu ya kutoka saa 6 ofisini, saa 6 usiku. Ukiingia zako saa 1:30 ofisini, saa 9 hapa umeshachoka. Muda tayari mzuri kabisa, wewe unaondoka zako kuelekea wapi? Kuelekea nyumbani. Sasa mimi niwaombe sana tutimize majukumu yetu. Msisubiri sana kusimamiwa. Kuna baadhi ya watu wakiwa wanafika muda huo na hawakamatwi, hawasemeshwi, maana ni kwamba wanaona kama vile ndo wajanja. Sasa huo bora sio ujanja. Labda mimi ndo niwe mshamba kuhusu ujanja au concept ya ujanja. Kwa sababu ujanja huwezi kuja na umaskini wako hapa, unakuja kuomba ajira, unapata ajira, unamshukuru Mungu na unatoa sadaka ya shukurani, alafu baada ya muda unaanza kufika ofisini saa 3 unajiita wewe mjanja. Hapo unatengeneza laana na sio ujanja. Kwa hiyo muwe committed kujisimamia wenyewe. Au mimi niwaulize kwenye mkoa, nani kwenye jurisdiction ya mkoa ni mtumishi gani wa chini anaweza kuniambia mkuu wa mkoa hapo umechelewa? Yupo? Yaani kwa mfano nafika mkuu wa idara moja sasa, mkuu wa mkoa umechelewa. Anaweza kuniambia hivyo?
Hapana.
Sasa nani ananiamsha mimi? Nini kinachonipa mimi kuamka saa 12 au saa 11 na wahi saa 1:30 na ingia zangu ofisini? Kitu gani kinanipa hiyo hamasa? Ni kujisimamia. Kwa hiyo jengeni utamaduni ninyi wenyewe watumishi wa kujisimamia. Msipojenga utamaduni wa kujisimamia, maana yake ni kwamba mtasimamiwa kwenye vitu vingi ambavyo sasa havitaleta raha. Mimi moja kitu pia ambacho wanashangaa sana huwa ni mume na mke wakigombana, alafu kesi inakuja kwa mkuu wa mkoa au mahakamani. Hicho kitu huwa nashangaa sana. Yaani kwa nini? Unajua ukianza kuanzia mchakato wa kwanza namna mlivyooana, mchakato ulianza kwa siri sana kati yenu wawili tu, au la kulikuwa na mtu wa tatu tu ndo anayejua. Mmekwenda, mmekwenda, mmekwenda. Sasa nini tena kinawafanya ya chumbani yaanze tena kuja sebuleni, ya sebuleni yaanze tena kwenda mahali pengine? Sijui mnanielewa hiki kinachokisema ndugu zangu? Maana yake ni kwamba tumepoteza focus ya kujisimamia. Mimi wakati fulani huwa nakaaga na mke wangu namuuliza maswali ya kawaida tu. Namwambia mimi huwa naona wenzangu wengine mama zao na baba zao wanasuluhisha ndoa. Labda nikuulize mimi na wewe, unavyoniona mimi, naweza kupeleka swala langu kwa mzee wangu yule, wewe unavyoniona mimi? Anasema hapana. Nasema lakini wewe Umeshafiwa na baba na mama, swala lako wewe utalipeleka kwa nani? Anasema ila kweli.
Ili uwe wa